Tazama jinsi Hamisa Mobetto alivyofurahisha wengi katika hili jambo ambalo amelifanya na watoto wake. Yes, ni moja kati ya posti ambayo sasa hivi inazungumzwa sana huko mtandaoni, lakini pia haya ndo maisha ambayo mara nyingi sana single mother anatakiwa yaishi na watoto wake. Unafahamu, haupaswi kabisa kama mama kutengeneza ile nafasi ama kuwawekea watoto waweze kuwa na mawazo pengine kumkumbuka baba yao ambaye amewatelekeza ama kukumbuka vitu ambavyo pengine wanaona tu kwa wenzao kule alafu kwao hawafanyiwi. Unafahamu moja kati ya watu mastaa wakubwa ambao wako busy katika shughuli mbalimbali hapa Bongo, basi Hamisa Mobetto naye yupo kwenye hiyo list, lakini amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi katika hali yoyote ile kuwafanya watoto wake waweze kuwa na furaha kwa namna yoyote. And nowadays naona kama ndo amezidisha kufanya hiko kitu, si kwa sababu ameshagundua kwamba kadri watoto wanavyozidi kukua, especially huyu Dylan, inaweza akili ikamcheza kwamba mbona sipatiwi time na wazazi wangu, unafahamu. Lakini pia akamkumbuka hadi baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, jambo ambalo bila shaka yeye Hamisa Mobetto hataki ifikie huko, ama hataki mtoto wake ifikie stage aweze kumkumbuka baba, yani aone kabisa kwamba hapa kuna pengo, I wish my daddy, na inatamani babangu angekuwa hapa, pengine tungefanya hiki tungefanya hiki na kadhalika. Unafahamu Hamisa Mobetto ni kama alishatujuza, japo sio kwa direct way, lakini tulimuelewa kabisa kwa namna ambavyo hata huko baadaye mtoto wake akija kufanikiwa, pengine hatamani kabisa ajihusishe na hii familia ya baba yake. Yani hatamani kabisa kabisa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amepambana vya kutosha katika kumlea huyu mtoto kwa mikono yake mwenyewe, bana, kwa nguvu zake mwenyewe, kwa mali zake mwenyewe. Alafu kesho na kesho kutwa mtoto wake amefanikiwa, aweze kurudi huku ama aweze kuwatambua wanafamilia wake. Of course hiyo ni akili ya mtoto mwenyewe. Pengine baadaye atakapoerevuka atasema mama, hapana, sitakiwi kulipiza baya kwa baya, let me do it for my family na vitu vingine kama hivyo. Hamisa Mobetto weekend bila shaka, kwa sababu hizi posti aliziposti siku ya jana, lakini kwa kuwa jana Jumatatu, unajua kabisa ni siku ya kazi, sidhani kama uliweza kufanya kitu kama hiki. Bila shaka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alienda tu kucheza na watoto na kufurahi nao. Unafahamu ni kitu kizuri kweli kweli mzazi kutoa muda kwenda siku kujivinjari na watoto. Ikiwa kule Zari watoto wake siku hizi wanakereka kweli kweli, kwa maana kwamba kile kipindi ambacho unaona mama haendi kazini ni weekend, pengine tutakuwa naye, lakini hiko kipindi anakitumia kukwea pipa kwenda Uganda kwa ajili ya kufurahi na boyfriend wake na kuwaacha watoto huko. Kwa hiyo yeye Hamisa Mobetto hataki ifikie stage watoto waanze kusema jamani, mbona mama sasa hata weekend hatuchukui, bana, hatuli bata, hatufurahishi, yuko busy na nani? Unafahamu watoto wakishakuwa wakubwa kuna akili ambazo wanakuwa nazo. Anza karopoka jambo hapo mpaka uweze kujiuliza kwamba hivi huyu ameambiwa na nani haya mambo. Kumbe ni vile tu yani akili yake, unafahamu, na mawazo yake yanavyomtuma kwamba hapa kuna namna, hapa kuna jambo, ukuta tu karopoka. Na unafahamu duniani siku hizi hakunaga dogo, watoto wadogo lakini wafahamu mambo makubwa kweli kweli. Can you imagine hata wale wakina Tiffah siku angeweza kumkalisha mama na baba yake kumueleza vitu kama vile vikubwa, mpaka Diamond mwenyewe anashangaa, anaona mbona sasa kama hawa watoto wamezidi kukua. Anyway, hii hapa ni posti ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na watoto wake hapo akiwa wanacheza na kadhalika. Na moja kati ya caption ambayo ameiandika, of course caption ambayo ameiandika ni caption konki kabisa, ni design fulani hivi kama ni fumbo kule kwa baba wa mtoto wake ambaye ni Dylan. At least kwa huyu mtoto wake wa kike Fantasy, hatujawahi kusikia kesi yoyote kumhusu Majizo kwamba hahudumii familia, hamhudumii mtoto ama ni vipi. Bila shaka huyu Fantasy kwake bata lipo kama kawaida, yani kwa baba anafurahi na kwa mama anafurahi. Sema tu Dylan ndo shida. Lakini sasa kwa kuwa watoto wote ni wake, kwa hiyo hawezi akafanya kitu kwa Dylan tu alafu asifanye kwa Fantasy. Kwa atajitahidi kufanya kwa watoto wote, hata kama mmoja ana baba ambaye anamthamini na kumjali, mmoja hana. Sasa kwenye caption ameandika hivi: anataka watoto wake kila wakati kufikiria ama kuhisi kwamba hakuna mtu mwingine anayewajali kama mama yao. Yani hata kama hakuna mtu ambaye anatujali huko nje, mama yetu yupo kwa ajili yetu, anatujali. Ni kwa nini ameandika kitu kama hivi? Kwamba yani kama hakuna mtu mwingine anayetujali basi mama yetu yupo, na maana mama yetu anatujali. Kwa nini Hamisa Mobetto ameandika hivi? Unaweza ukaona kama Hajamaanisha kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Diamond ambaye ni baba wa mtoto wake, kwa kuwa hapo watoto wote wawili wapo, lakini kuna namna fulani ili dongo linaenda kule, yani kwamba hataki mtoto wake afikirie kwamba hata yani baba hayupo mimi naishije, unaelewa? Yani kuna namna fulani hivi mtoto anakuwa na stress kisa tu anakosa ile love, yani kwa baba hayupo huko mama hayupo, kwa mtu unakuta mtoto anakuwa na stress. Kwa hataki kuitengeneza hiyo nafasi, anataka watoto wake wawe na furaha kiasi cha kwamba wasifikirie kabisa kama kuna mtu mwingine anaweza akawapatia mapenzi kama mama yao, anayeweza kuwajali, kuwapenda, kutumia muda wake kwa ajili yao kama mama yao. Kwa ndio kitu ambacho anatuambia. Of course Hamisa Mobetto ana mambo mengi sana ya kuyafanya. Work days anakuwa busy mara huku mara huku mara huku, kampuni hizo ambazo anazibrand na mambo mengine kama hayo, lakini anahakikisha weekend chache chache, hata kama sio zote, anatumia muda kwa ajili ya kufurahisha watoto wake. Nakumbuka mwezi wa 8 alienda nao kule mbugani. Yes, alienda nao mbugani na wakaweka kambi kama ya siku 2 kama sio siku moja. Ndio vitu ambavyo alivifanya mwenyewe unajua, na bila shaka ile ilikuwa ni kwa ajili ya birthday ya mtoto wake Dylan, na ndio maana hata siku ya birthday yeye alitumia tu katika kumposti, lakini si kwamba alifanya party. Bila shaka walimaliza kule kule kwa sababu alienda as a family. Alikuwa pale mama, alikuwa na watoto, lakini alikuwa na bibi mtu ambaye ni mama Hamisa Mobetto. Kwa vitu vingi sana viliweza kufanyika pale. Wengine walifikiria pengine Hamisa ameshindwa kufanya birthday ya mtoto wake kwa sababu ya pesa, baba ndo hivyo, 1 2 3, lakini ile mbugani tu pesa ambazo amezitumia kwa ajili ya kucheza na wanyama kule na kadhalika ni nyingi sana, na pengine alimwambia mtoto wake chagua ni kitu gani unakitaka kwa ajili ya birthday hii, akaamua mama, akamjibu mama, mimi nataka niende sehemu fulani, na ndio maana ameweza kuitimiza furaha ya mtoto wake, hatuwezi kujua. Lakini hapa pia ndio hiki ambacho amekifanya. Hamisa anatuambia hataki watoto wake waone wakiwa wanajutia ama wakiwa wana stress eti kisa mama hayupo hapa kwa ajili yetu, na ndivyo single mother anavyotakiwa awe. Unafahamu single mother hutaki kuonyesha udhaifu, eti kwa kuwa baba mtoto amenitelekeza na mimi nakaa tu watoto na nyie kaeni tu hapo, mimi sina hela. Unapopata muda, unapopata pesa, basi just do it kwa ajili ya watoto, wafanye wawe na furaha hadi yule baba mtu kule atakaposikia azidi kukerekwa. Kuna wengine wanasema kwamba ile familia inazidi kuumia sababu walikuwa wanafikiria pengine Hamisa Mobetto atadrop ama Hamisa Mobetto ataweza kufanya chochote kile kwa ajili ya watoto wake, lakini ndio hivyo, maisha yanapita, unafahamu, na kama baraka zinazidi kuongezeka kwa Hamisa Mobetto, madili kama yote, jina linazidi kukua, followers wanazidi kuongezeka na mambo mengine kama hayo. Ni kitu ambacho kinawanyima raha zaidi ile familia, na ndivyo inavyotakiwa iwe hiyo. Sasa kama tu Hamisa Mobetto ambaye amepitishwa katika hayo machangamoto sasa hivi yuko hivi, je, huyo mtoto ambaye alikataliwa ama amekataliwa huko baadaye atakuwaje? Anyway, yetu macho tu, kwa vyovyote vile vitu vilivyoanzia mtandaoni, basi bila shaka hata huko baadaye tutakuja kuvishuhudia huku mtandaoni mtoto huyu atakapokuwa. Lakini tunaweza tukasema hivi, pengine mwakani ama miezi michache itakayokuja Diamond Platnumz akabadilika, bana, akaanza kuonyesha love kwa mtoto, unadhani mama atakataa ama ni nini? Anyway, hebu achilia comment yako kwa namna ambavyo Hamisa Mobetto anawatengenezea mazingira ya watoto wake ya kutokujutia na wasije kuhisi kabisa kwamba yani hakuna mtu anayewajali, yani wajue kabisa kwamba yani hata kama hakuna mtu huko nje ambaye anatujali, mama yetu yeye yupo kwa ajili yetu. Yani hata kama Diamond Platnumz yeye huko afanye chochote kwa ajili yetu sisi ama kwa ajili yangu mimi Dylan, basi mama yangu yupo. Kwa sina stress ndogo ndogo na mambo mengine kama hayo. Achilia comment yako katika haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni